Askari wa Jeshi la Ulinzi la Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo FARDC wanadaiwa kuvamia makazi ya Suzanne Amisi Wilonja wakifyatua risasi holela kisha kumpiga risasi mtoto wake Sylvain mwenye umri wa miaka 10. Shirika la habari la Reuters limeripoti jana kuwa askari waliotekeleza unyama huo ni waliokuwa wakirudi nyuma wakati wa mapigano dhidi ya waasi wa M23 mjini Goma, Jimbo la Kivu Kaskasini nchini humo. Mapigano yalikuwa yameshika kasi barabarani yalikuwa kikwazo cha familia hiyo kufika kwa madaktari hadi asubuhi na iliyofuata, na kufikia wakati huo Sylvain alikuwa ameshafariki. Kifo cha Sylvain ni miongoni mwa vifo zaidi ya 7,000 vilivyoripotiwa kusababishwa na machafuko hayo yanayoenea eneo hilo lenye utajiri wa madini. Nanukuu, "Tuliogopa kutoka nje kumpeleka hospitali kwa sababu wanajeshi walikuwa wamejaa karibu na mlango wetu," Wilonja anasimulia huku akibubujikwa machozi, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la FARDC hakujibu chochote kuhusiana na tuhuma za askari hao kusababisha vifo mwishoni mwa Januari huko Goma, mashariki mwa nchi hiyo. Reuters pia haikuweza kuthibitisha undani wa madai hayo. Umoja wa Mataifa UN kupitia ripoti yake ya ufuatiliaji wa machafuko hayo umeonya kuhusu kuongezeka kwa idadi ya watoto wanaoandikishwa jeshini, utekaji, mauaji na unyanyasaji wa kijinsia huku waasi wa M23 wakiendelea kusonga mbele baada ya kuteka maeneo zaidi ya mashariki mwa DRC kuliko wakati wowote ule. Mwendesha mashtaka wa kijeshi wa FARDC ameutuhumu wanajeshi wake waliokuwa wakikimbia mapigano kwa makosa ya uhalifu ikiwemo ubakaji na mauaji. Wiki iliyoisha, Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa kupitia ripoti yake ilisema wapiganaji wa M23 waliwaua watoto watatu huko mjini Bukavu, Jimbo la Kivu Kusini, na msemaji wa M23 amekanusha madai hayo. Kwa mujibu wa mkuu wa Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa huko DRC, Patrice Verhaagen, amesema waathirika huko Bukavu walionekana wakishikilia silaha zilizoachwa na wanajeshi hao waliokacha mapambano dhidi ya M23. Pia amesema hawezi kuthibitisha idadi kamili ya watoto wangapi waliouawa ama kujeruhiwa katika mapigano hayo, huku uchunguzi wa kina ukikwamishwa na hali ya machafuko inayoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Nanukuu, "Kwa hali ya hofu huko Bukavu inayofanya wazazi wasiweze kutoa ushahidi," alisema huku akisisitiza kuwa maisha ya mtoto mmoja yanatosha kuthibitisha hilo. Mashambulizi ya M23 ni ongezeko kubwa zaidi la ghasia katika zaidi ya muongo mmoja wa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa DRC, mzizi wake ukiwa ni athari za mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 na vita vya kugombea rasilimali nyingi za nchi hiyo. Rwanda inakanusha madai kuwa inawaunga mkono M23, kundi linalotajwa kuundwa na idadi kubwa ya watu jamii ya kabila la Watusi waliotokea mashariki mwa DRC kwa silaha na wanajeshi. Rwanda katika matamko yake inadai kuwa inajilinda dhidi ya tishio kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu wanaosemekana kupigana pamoja na jeshi la serikali la DRC vya FARDC. Mapigano ya hivi karibuni yanatajwa kuongeza unyanyasaji wa kijinsia ambao umeshamiri eneo hilo kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa mujibu wa mkuu wa mawasiliano ya shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF nchini DRC, Rianne Gacha, katika kipindi cha wiki moja baada ya Goma kuanguka mikononi mwa waasi hao, vituo 42 vya afya ndani na nje ya Goma vilirekodi visa 572 vya ubakaji, wakiwemo watoto 170. Hiyo ni ongezeko kutoka wastani wa visa 95 vya ubakaji wiki kwa wiki mwaka 2024 katika vituo hivyo hivyo. Nanukuu, "Ubakaji ulifanywa na wanaume wenye silaha, inashukiwa kuwa pande zote zinazopigana zilihusika na unyanyasaji wa kijinsia," alisema Gacha, mwisho wa kunukuu. Mfanyakazi wa matibabu huko Goma anayehudumia waathiriwa na manusura wa unyanyasaji wa kijinsia alisema kumekuwepo na ongezeko la visa vya kutisha. Nanukuu, "Kulikuwa na wanawake na wasichana waliobakwa hadi kibofu cha mkojo kuharibiwa," alisema mfanyakazi huyo akizungumza kwa masharti ya kutotajwa jina kwa sababu za kiusalama. "Hatujapata kuona kitu kama hicho kwa muda mrefu." Ubakaji wa kikundi dhidi ya wasichana wadogo umeripotiwa katika mji wa Goma na Bukavu, ingawa data bado inakusanywa kwa mujibu wa Verhaagen. Serikali ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC haijatoa kauli yoyote kuhusiana na ripoti zinazohusisha wanajeshi wake, na pia ameitaka Umoja wa Mataifa kuchunguza matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yanayohusisha na kuhusishwa na waasi wa M23 wa Rwanda. Rwanda inakanusha kuhusika na vyovyote vile, huku waasi hao wa M23 nao wakiwa hawajajibu chochote kuhusiana na madai hayo ya ukatili huo.
Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa na pia limeripoti kuwa watoto wanaofariki kutokana na uchovu familia zao zinapokimbilia nchi jirani ya Burundi kusaka hifadhi. Na nukuu, "Watoto wanapowatafuta wazazi wao, wao ndio walio hatarini zaidi. Hawawezi kukimbia kama wazazi wao," alisema Vahard, mwisho wa kunukuu. Miongoni mwa watu wenye kumbukumbu mbovu na vita hiyo ni Emily Bashali mwenye umri wa miaka 19 ambaye dada yake mchanga aliuawa kwa kulipukiwa na bomu nyumbani kwao wakati waasi wanauteka mji wa Goma. "Mtoto alianza kulia, nikakimbia chumbani kumchukua, lakini alikuwa tayari amejeruhiwa vibaya kwa kipande cha bomu," alisema Bashari, mwisho wa kunukuu. Madaktari hospitalini walijaribu kumfanyia upasuaji dakika 30, hata hivyo hakuzaa matunda kwani maisha ya mtoto huyo yalikuwa yameshatoweka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.